A very good morning to all of you. Najua kwamba kumenyesha mvua, mtakuwa na ubaridi, lakini msijali. Wakati unaokuja tutakuwa tumejenga hapa, tutakuwa na room ya kahawa. Wale wanasikia baridi zaidi waende wakunywe kahawa. Amen. Mimi nafurahi kuwaona na namfurahia Bwana pia kwa ajili ya uwepo wenu. Kuona kwamba mmepatikana kwa wingi hivi ni jambo la kumshukuru nalo Mungu, kwa sababu watu hufika mahali katika maisha ya wokovu ikawa anatafuta kila sababu ya kumfanya tu asifike kanisani. Sijui kama umewahi kufikiria mahali kama hapo wakati mwingine. Yaani kila sababu tu inakutosha wewe kutoenda kanisani. Kwa hivyo mtu akiona mvua hii amepata sababu, ana justify kabisa kwamba leo sitaenda kanisani, maana hata mchungaji akiniuliza nitamwambia kulikuwa na mvua. Lakini nyinyi mmepata heri kwamba mmeweza kuenda nje ya kawaida na kuweza kuja. Basi karibuni sana, naheshimika kuwa nanyi. Leo kama nilivyowaahidi ni kwamba mradi tutamalizia mlango huu wa 23 katika kitabu chetu cha Mwanzo. Na juma lililopita kuanzia fungu la 3 hadi 9 na tukaongezea vifungu vingine kadha. Mambo haya machache ndiyo yaliyoweza kujiri. Kwa muktasari ni kwamba Abrahamu sasa, kama vile fungu la kwanza na pili tulivyoona ya kwamba amefiwa na mkewe na ameweza kuomboleza hata kwa kulia. Baada ya kuomboleza kwake akajua ya kwamba hatma ya wanadamu wote ni mavumbi na mavumbini watarudi. Hivyo akawa amejiwa na kipindi kingine kigumu katika tukio hili zima, ya kwamba sasa ni wakati uliodhahiri ya kuweza kutengana naye mke wake, ambaye hivi sasa tunavyoongea anamuona akiwa mzoga mahali hapa. Na mzee huyu baba wa imani, mzee huyu ambaye ni rafiki wa Mungu, tunaona akilia, akimlilia sana mkewe, na tukasema ya kwamba hamna ubaya wowote kwa muamini kuweza kuomboleza wapendwa wao wanapoondoka. Labda watu wangeweza kumuuliza Abrahamu, wewe ni rafiki wa Mungu, mbona unamlilia sana Sarai? Lakini tukasema baadaye Roho Mtakatifu wa Mungu anapokuja kuyaonyesha mambo haya na kulizungumzia swala hili la kuomboleza wakati tumefiwa, anataja kwamba wale ambao wameokoka angalau wakati wanafiwa na kuomboleza kwao wasiomboleze kama watu wasio na matumaini. Na tukawa tunaangalia kuomboleza kwake Abrahamu kunaashiria mtu aliye na matumaini ama mtu asiye na matumaini. Tukaona ya kwamba kama vile tulivyoweza kuangalia katika kitabu cha Waibrania mlango wa 11, tuliona kwamba Abrahamu alikuwa na tumaini la kiungu linaloishi, ya kwamba anapomwombolezea mkewe anamwombolezea kama mtu ambaye ana imani ya kwamba uhusiano wake na Sarai unapotoka katika dunia hii utaweza kuwa baada ya hapa, kwa sababu kuna mbingu mpya na nchi mpya ambayo Abrahamu aliishi akiitazamia, ambayo mwenye kuijenga na mwenye kuitengeneza haikutengenezwa na mikono ya wanadamu. Kwa hivyo Abrahamu hata siku zake za kuishi mahali hapa alikuwa anaitazamia mbingu. Kwa hivyo haliwezi kuwa tumaini hilo limeweza kupatika sasa baada ya kumuona mkewe amekufa. Anamhuzunikia na analia. Kisha sasa basi Wakati huu mgumu wa kuondoka kwa mke wake katika dunia hii, yani katika kumzika, Abrahamu anaweza kuinuka, na anapoinuka anaenda kukutana na familia ya Wakanani ya mzee mmoja anayeitwa Hathi, na anaenda kuweza kuwaomba mahali ambapo angeweza kumzika mkewe. Na kuna mambo ambayo labda juzi sikuweza kuyapitia into details, but ni baada ya introduction kile tuliangalia, nakumbuka tuliangalia fungu la 4, introduction yake Abrahamu kwa hawa watu, fungu la 3 na fungu la 4, hiyo introduction vile inavyokuja, kasema ya kwamba jambo hili linakuwa so interesting in the manner that he is introducing himself, ya kwamba yeye ni mpitaji. Niliweza kueleza hilo, ila kuna jambo hapa ambalo pia watu wa mji huu waliweza kumjibu. Hili sikuweza kuligusia, halina uzito sana labda, lakini acha tuliangalia jinsi watu wa mji huu walivyoweza kumwangalia Abrahamu machoni pao. Fungu la 6, utaweza kunisomea labda tena, basi utaweza kuanzia fungu la 3 hadi umalize, na nitapita haraka haraka leo kwa sababu najua sehemu tulio nayo si kubwa.
Fungu la 3 mlango wa 23 Mwanzo. Akaondoka Ibrahimu kutoka mbele ya maiti wake, akasema na wazao wa Hethi akinena, mimi ni mgeni ninatembea kwenu, nipeni mahali pa kuzikia kwenu, pawe pangu, nimzike maiti wangu, atoke mbele yangu. Wazao wa Hethi wakamjibu Ibrahimu wakamwambia, utusikie e Bwana, ndiwe mtu mkuu sana kwetu, uzike maiti wako katika kaburi lile utakalochagua katika makaburi yetu. Hapana mtu kwetu atakayekuzuilia kaburi lake, usizike maiti wako. Ibrahimu akaondoka akainama mbele ya watu wa nchi, mbele ya hao wazao wa Hethi, naye akamzungumza nao akisema, ikiwa nia yenu nimzike maiti wangu atoke mbele yangu, mnisikie mkaniombee kwa Efroni bin Sohari, ili kwamba anipe pango la Makpela iliyo katika mpaka wa shamba lake, na anipe kwa kima kilicho kamili katikati yenu, iwe milki yangu ya kuzikia. Basi Efroni alikuwa akiketi kati ya wazao wa Hethi. Efroni Mhiti akamjibu Ibrahimu na wazao wa Hethi wanamsikiliza, hata watu wote waingiao mlango wa mji wake, akisema, sivyo bwana wangu, unisikilize. Lile shamba nakupa na pango iliyomo nakupa mbele ya watu, mbele ya wana na wa watu wangu nakupa, uzike maiti wako. Ibrahimu akainama mbele ya watu wa nchi, akamwambia Efroni, na watu wa nchi wanasikiliza, akisema, tafadhali unisikilize, nitatoa kima cha shamba, nawe ukipokee kwangu, nami nitamzika humo maiti wangu. Efroni akamjibu Ibrahimu akamwambia, bwana wangu unisikilize, sehemu ya nchi ambayo thamani yake ni shekeli za fedha 400, nini hii baina yako na yangu? Basi uzike maiti wako. Ibrahimu akakubali maneno ya Efroni. Ibrahimu akampimia Efroni ile fedha aliyotaja masikioni mwa wazao wa Hethi, shekeli za fedha 400 za namna inayotumika kwa wenye biashara. Basi shamba la Efroni lililokuwa katika Makpela kuelekea Mamre, shamba na pango aliyokuwamo na miti yote iliyokuwamo shambani iliyokuwa katika mipaka yake pande zote, vyote viliyakinishwa kuwa mali ya Ibrahimu mbele ya wazawa wa Hethi, mbele ya watu wote waingiao katika mlango wa mji wake. Basi baada ya hayo Ibrahimu akamzika Sara mkewe katika pango ya shamba la Makpela kuelekea Mamre, ndiyo Hebroni, katika nchi ya Kanaani. Na lile shamba na pango iliyomo iliyakinishwa kuwa mali yake Ibrahimu na wazao wa Hethi kuwa mahali pa kuzikia.
Amen. Haya, So tunaona ya kwamba fungu lile la 6, Abrahamu baada ya kuweza kuweka haja yake wazi, na wana wa Hethi wanamjibu Abrahamu na wanamwambia hivi, "Hear us, my Lord, thou art a mighty prince among us." So Abrahamu anakuwa addressed kwa maneno mawili hapa, na neno la kwanza ambalo Abrahamu anaitwa nalo ni neno Bwana, na pia la pili anaitwa a mighty prince among us. Najaribu kuleta picha hii kwa sababu tulipokuwa tuko katika mlango ule wa 19, ule mlango tulioita mlango uliojawa na giza, fungu la 4 na la 5, wakati wana kijiji cha Sodoma na Gomora walipokuwa wameweza kuvamia na kuweza kumshika Lotu, Lotu alipojaribu kuwazuia kwamba wasiweze kufanya, walimjibu Lotu kwa maneno ya dharau sana. Kwa hivyo in contrast ya maisha ambayo Lotu aliweza kuyaishi na maisha ambayo Abrahamu aliweza kuyaishi, tunaona vile yanavyoweza kuwalipa mbele za macho ya watu. Lotu hata kama alikuwa mcha Mungu, inaonekana katika kuishi kwake aliweza kuishi maisha ambayo haikuweza kuathiri sana wana kijiji wa mahali pale. Wakaweza kumjua mtu huyu kwamba ni mtu wa kipekee, kwamba mtu huyu ni mtu wa ajabu. Ajapoishi katikati yetu, kuna tofauti kati yetu sisi na yeye jinsi ambavyo anajiendesha. Watu hawa wanamuita Abrahamu ya kwamba tusikize basi Bwana, fungu la 6, tusikize basi Bwana, hear us my Lord.
Utusikie e Bwana, ndiwe mtu mkuu sana kwetu, uzike maiti wako katika kaburi lile utakalochagua katika makaburi yetu. Hapana mtu kwetu atakaye kuzuilia kaburi lake, usizike maiti wako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. So wanamwambia Bwana, neno analotumia ni neno Adon, neno la Kiyahudi Adon, ambalo neno hili Adon halihusiani tu habari ya ubwana wa namna hii, lakini ubwana huu uko katika hadhi hii ya kwamba wanaweza kusema hivi, kwanza wakimwangalia Abrahamu kuwa ni bwana kama kiongozi katika nyumba yake. Na tofauti ya nyumba ya Abrahamu na nyumba zao zilikuwa hivi: Abrahamu hakuwa na nyumba ya watu mbili ama watu watatu. Abrahamu alikuwa ni mtu ambaye katika boma lake lina watu zaidi ya 800 ama 1000 na kitu, kwa sababu kati ya wazao wake, kati ya watumwa wake katika boma lake Abrahamu walikuwa na wanajeshi 300 ambao mtu huyu basi wanamwangalia Abrahamu na wanamuita katika hili. Maana ya kwanza ya neno hili ambalo limetumika Adon linaweza kuwa na mkutadha huu ya kwamba Abrahamu, mbali ya kwamba he's a superintendent of his family, kati ya watu hao waliweza kumtambua pia kama bwana kwa sababu ya uweza aliona wa kuwatetea watu katika hadhi, katika uadilifu na pia katika hali za ulinzi wao. Do they say respect is earned? Respect is earned. Neno la pili wanamwambia hivi, but you are a mighty prince among us. So by this wanamwambia kwamba hilo neno limetumika hapo as a mighty prince, si neno lile prince la kawaida, neno pia la Kiyahudi nasi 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 nasi, ambao katika neno hili linamaanisha aliyeinuliwa juu, mkuu, kiongozi. Kwa hivyo katika lugha nyingine wanarudia neno hili tu katika kulitumia neno lingine, wakiweza kusisitiza, yani mtu huyu aliweza kuheshimika. Unavyoishi katikati ya watu wale majirani zako, wakiulizwa kama kuna mtu ameokoka, wanaweza kuja kwako haraka waje kuita kwamba umeokoka, ama watasema huyu kijana hata hatumjui, Hatuelewi kama ameokoka maana hajaokoka. Ni kweli huwa tunasikia kwa nyumba yake saa zingine anapiga muziki ya Injili, lakini huwa tunamwona pia anaingia na wasichana hapa, mara amekuja na mwembamba, mara amekuja na kibonge, hata hatumuelewielewi. Watu wanaweza wakatoa ushuhuda gani kukuhusu wewe? Abrahamu aliweza kuishi maisha ambayo watu waliweza kumwangalia wasingeweza kuaibika kumuita Bwana wetu, wasingeweza kuaibika kumuita mfalme. What have you earned yourself amongst the people you are living with? Because there is a fact we can never run away from. We are surrounded by a great cloud. The men of faith in Hebrews chapter 11, baada ya kwamba wamekwisha kushuhudiwa, fungu la 12 linaweza kuturudisha mlango wa 11 na linatuambia maneno haya likifungua mlango wa 12 kwa kitabu cha Waebrania, ya kwamba nasi tumezungukwa na wingu kubwa la, kwa hivyo vile walivyoweza kuyaishi maisha ya imani, ya kwamba watu hao wakatupwa hata katikati ya simba, watu hao wakaweza kutupwa hata katika tanuru ya moto, wala wasimkane Mungu. Kumbe walikuwa wana kitu wanaweza kitetea. Mwanzo ni ushuhuda wao mbele za watu ambao wanawaona kila siku kuwa wameokoka. Watu wanaweza kumwambia mfalme, usitaabike mfalme kupiga tarumbeta, acha ijulikane kwako ya kwamba sisi hatutaabudu, hatutainamia sanamu yako. Huyu Mungu tunayemwabudu hata kama leo hatatuokoa, tunajua anaweza kutuokoa, lakini hata akakataa kutuokoa, mbona bora tufe tu. They earned the respect. Na mwandishi wa Waebrania anasema ya kwamba watu hawa hata dunia haikuwafaa kwamba waweze kuishi. Yaani watu wanalinganishwa hivi, watu wanaowaona watu hawa na wanasema hawa watu walifaa kuishi mbinguni jamani, hawakufaa kuishi hapa duniani mahali ambapo kuna watu. People are saying, Abraham, you are our Lord and a mighty prince among us. Choose for yourself. I explained verses 7, verses 8. We did thoroughly well with it. Abraham stood. Hayo tuliweza kuyaongea. Nilitaka tuweze kupitia hilo fungu la 6, maana I thought that was very important for us to have a look at. So then, verses 9. So read verses 8 and 9.
Naye akazungumza nao akisema, ikiwa nia yenu nimzike maiti wangu atoke mbele yangu, mnisikie mkaniombee kwa Efroni bin Sohari, ili kwamba anipe pango la Makpela iliyo katika mpaka wa shamba lake, na anipe kwa kima kilicho kamili katikati yenu, iwe milki yangu ya kuzikia.
Abraham is bringing something that is very obvious to us. Na nasema hivi, kama ni nia yenu, if it be your mind that I should bury my dead out of my sight, that is necessary in the sense that wakati mtu amekufa na unapoendelea kumuona, uchungu unakuwa mwingi zaidi. Actually, uponyaji wa mtu kutoka kwa kufiwa ni baada ya mtu anapozikwa. Mtu huanza kupona pole pole. But kila wakati unapojua ya kwamba mtu yuko mochari mwezi mmoja, huo muda wote unakuwa ni muda wewe huwezi ukarun away from the fact ya kwamba huyu mtu amekufa. Kwa hivyo ni kwamba Abrahamu anajaribu kuambia, kwa kuwa mna mapenzi haya ya kwamba hata nanyi mnataka nikaeze kupona kutoka kwa uchungu wa kuweza kuiona maiti ya mke wangu. So then anaweza kupresent his request na tuliweza kuiona hapo hadi fungu la 10. Fungu la 10, Abrahamu anawaongelesha wanafamilia, na anapoongelesha hili niliweza kulieleza ya kwamba pia waongee na Efroni mwana wa Hathi, kwa sababu kulikuwa kuna kipande cha ardhi ambacho Abrahamu aliweza kukiona, na niliweza kuwatajia kuhusu kipande hiki ya kwamba mlango wa 13 fungu la 18 Abrahamu baada ya kuwa ametoka Misri, hapa ndiyo mahali alipoweza kujenga madhabahu yake. Na anapojenga madhabahu yake Abrahamu, basi mahali hapa ni kwamba alikuwa ameweza kupamaki na akaweza kupajua. Kwa hivyo tukasema mahali hapa hapakuwa mahali tu ambapo palikuwa mahali hivi hivi katika mawazo ya Abrahamu. Ni mahali ambapo hasa baada ya tukio hili na kuendelea tutapata ya kwamba wavyele wote wa imani wameweza kuzikwa mahali hapa. Kwanza tukianza na Sarai, Abrahamu mwenyewe alikuja kuzikwa mahali hapa. Yakobo, kina Isaka waliweza kuzikwa mahali hapa, kina Yakobo aliweza kuzikwa hapa. Kwa mahali hapa basi katika kaburi hili la Makpela panakuwa ni mahali pakubwa, mahali pa historia kati ya wavyele wetu wa imani. So basi tutaweza kuendelea na tukayaona yale majadiliano, na nikaweza kueleza majadiliano haya ambayo yanaendelea mahali pale. Kuna kuwa na shika nishike, lakini baadaye tunaona kwamba Abrahamu anaweza kununua sehemu ya kipande kile kwa kiasi cha shekeli 400 ya fedha, na mahali pale panakuwa sasa milki ya Abrahamu. Na nikasema hili ni muhimu ya kwamba Abrahamu ananunua mahali hapa. So now we can read 16 and 16 through 18.
Ibrahimu akakubali maneno ya Efroni. Ibrahimu akampimia Efroni ile fedha aliyoitaja masikioni mwa wazao wa Hethi, shekeli za fedha 400 za namna inayotumika na wenye biashara. Basi shamba la Efroni lililokuwa katika Makpela kuelekea Mamre, shamba na pango iliyokuwamo na miti yote iliyokuwamo shambani, iliyokuwa katika mipaka yake pande zote, vyote viliyakinishwa kuwa mali ya Ibrahimu mbele ya wazao wa Hethi, mbele ya watu wote waingiao katika mlango wa mji wake.
Amen. Abraham sasa atakuwa ameishi katika nchi hii zaidi ya kama miaka 50 na kitu toka alipotokea Harani, baada ya kutoka Uri wa Kaldayo, kwa sababu kama Sarai alikuwa na miaka kama 65 na sasa ana 120, ni zaidi actually, ana 127, amepaishi mahali hapa kwa muda mrefu. Lakini Abrahamu toka miaka hiyo yote aweze kuishi, ameweza kuishi mahali hapa na hajawahi kutoa fedha yake kuweza kununua ama kulipia sehemu yoyote ya kipande ya nchi hii aweze kufanyia shughuli yote, si aidha kujenga nyumba yake wala majengo ya mifugo wake. Abrahamu amekuwa akiishi katika hema, na sasa kwa mara ya kwanza tunamwona Abrahamu anaingia gharama ya kuweza kununua. Abrahamu ameishi hata sasa yeye peke yake, huenda yeye peke yake. Sijui kama labda Eliezeri aliyekuwa msiri wake kama msimamizi wa familia yake, kama atakuwa alikuwa amemjulisha mambo yale ya siri ambayo Bwana alikuwa amenena nayo kwake kuhusu kuimiliki Kanaani nzima iweze kuwa yake. Na labda kama hajamwambia, ameishi katika neno hili Abrahamu ya kwamba anapotembea anajua katika ahadi aliyoipewa na Bwana Mungu, Kanaani ni nchi yake yote. Lakini hakuwa na kitu chochote cha kuweza kuonyesha kuhusu umilikaji wa nchi hii. Na sasa kwa mara ya kwanza anaweza kununua sehemu ya ardhi, na Biblia inatumia maneno haya ya kwamba in other English version inasema ya kwamba and this area was deeded to Abraham, kwamba aliweza kupewa title deed ili kwamba kuonyesha umiliki halisi wa sehemu hii. Katika ahadi Abraham, Kanaani yote ilikuwa yake, lakini hapa katika mali anaweza kujinunulia. Kuna kitu ningesema lakini sitasema, nakuja ukisema wakati ninamalizia, ninapoangalia how Christ is revealed in this scripture. Nafikiria wale werevu watakuwa wanajua ni nini tayari nitaenda kukiongelea. So baada ya maneno haya, Fungu la 19, Biblia inasema hivi ya kwamba, and after this Abraham buried Sarah his wife in the cave of the field of Machpelah before Mamre, the same is Hebron in the land of Canaan. And the field and the cave that is therein were made sure unto Abraham for a possession of a burying place by the sons of Heth. So I said, verse 19 brings a very teary moment, but again, as I have said already, this is a healing point of Abraham in the loss of his beloved wife. Mama ambaye wameishi na yeye miongo sasa mingi tu, kama miongo 10, miongo 8 ambao wameweza kuishi pamoja, ama hata zaidi 11 ya miongo ambayo wameweza kuishi. Inafika wakati ule wa uchungu wa kuweza kuachana na yeye. Sarai anaweza kuwekwa katika kaburi na anazikwa, na Abrahamu anarudi kuweza kuyaishi maisha ya kawaida. Nataka niangalie kama nilivyoahidi ya kwamba kwa kuwa mlango huu ni mfupi mno, leo nitaweza kuangalia njia, nitaongelea tu juu ya njia tatu peke yake. Labda wewe unapofanya uchunguzi utaweza kupata jinsi ambavyo Kristo tunaweza kumuona katika mlango huu wa 23. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ambalo mimi nimeliona katika mlango huu, jinsi ambavyo Kristo anaweza kudhihirika, nataka turudi katika fungu letu la kwanza tuweze kulisoma fungu la kwanza la mlango huu.
Basi umri wake Sara ulikuwa miaka 127, ndiyo umri wake Sara.
Kwa fungu la pili.
Sara akafa katika Kiriathi Arba, ndiyo Hebroni, katika nchi ya Kanaani. Ibrahimu akaja kumlilia Sara na kumwombolezea.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. So the Bible says, and Sarah died. Sarah died. All humanity, wanadamu wote, are subject to death. I'm just trying to show you how Christ is seen in chapter 23. So verses 2, Sarah died. Na nasema wanadamu wote wanaweza kuandamwa na mauti. But in a contrast manner, this is not so with Jesus. All humanity is subject to death, but not Jesus Christ. Jesus said, no one can take away my life. I must lay down myself. In John chapter 10, verses 18. Wanadamu wote, hata mimi na wewe, hata wale ambao wanashinda kwenda kanisani na waambiwe ya kwamba wakiri ya kwamba hawatakufa, hawatakufa, bado tunawazika. Kwa sababu imeandikiwa mara moja, Waebrania nasema hivyo ya kwamba for it is appointed unto man to die. Man shall die. Man dies because it is appointed unto all men to die. But it is not so with Jesus. Jesus said, no one can kill me. If I have to die, I have to lay down my life. Na hata ile saa 9 Ijumaa ile, kama tutakavyosherehekea Ijumaa inayokuja, Yesu inapofika saa 9, kabla ikate roho yake alisema maneno haya, and into your hands, Lord, I put my spirit. Jesus decided to die. It's him who take his life away, place it in the hands of the Father, and the body died. Jesus is not subject to death, so we can trust him. So we can depend on him. We can be sure of a life after this life. So in contrast to Sarah and to any other person that has ever lived and died, Jesus Christ was not subject to death.
He could only die because he willed it, he chose to. So that's how Jesus is seen, verses 2. Number 2, how we can see Jesus in Genesis chapter 23. Mimi nimetaja tatu tu, najua ukiangalia utaweza kuziona zingine nyingi. Juzi tulipokuwa hapa Ijumaa kwa maombi, nilisikia wapendwa wakiweza kueleza maneno haya, and I saw Jesus in their explanation. Verses 2, not verses 2, point number 2. Abraham understand as verses 4 explains. Let's go back to verses 4.
Mimi ni mgeni, ninatembea kwenu, nipeni mahali pa kuzikia kwenu, pawe pangu, nimzike maiti wangu atoke mbele yangu.
So Abraham is a foreigner. He accepted that he's a sojourner. And Abraham understood that he was a foreigner and a visitor. And in a sense, you could say that Jesus was the ultimate foreigner and visitor. Abraham came from Ur of the Chaldean. He came from a different place to the promised land. But talk of the different place, Jesus came from heaven to earth. He has his origin in eternity past, not merely in a different geographical location. Jesus walked among us as a visitor and a foreigner, sadly identified with men, yet undeniably he is God, he was God, he is God. That's point number 2, how we can see Jesus. Jesus is the ultimate foreigner who had his origin in the eternity past, so he chose to come to earth. Point number 3, how Jesus is seen in Genesis chapter 23. Napomalizia, na naona leo nitakuwa niko na time, kwa hivyo nitaweza kuwauliza maswali. In a sense, point number 3, in a sense, Genesis 23 pointed to Jesus because what Jesus has a property that he purchased by his blood. Abraham, ndio kile kitu nilikuwa nasema sitaki ukisema saa zile. Abraham, by promise, the whole land of Canaan was his, but he gave 400 shekels of silver to buy a particular piece of land. When Jesus came to earth, we know that all creation, vyote vijazavyo dunia na vyote vilivyomo katika dunia ni vyake Yesu. Lakini alipokuja kama mwandishi yule wa Korintho wa kwanza mlango wa 6 fungu la 18 anasema ya kwamba, je, hamjui ya kwamba nyinyi ni mali ya Bwana na kwamba mmenunuliwa kwa bei ya gharama? So in a sense, Genesis 23 points to Jesus because what Jesus has, he has by purchase. Jesus also, he has all rights because he created all things, but he also possesses things by purchase because he bought them with his blood. Yes, Jesus has things by purchase. Again, this is the only way Jesus is the possessor of all things. He is due all things, not merely that he created them, but he also bought them. Jesus has all things, not merely because he is Lord and God of it, because he is the Son of God and he is God the Son. These are two truths about Jesus. He is the Son of God. But the first sight of Jesus is he is God the Son. Before we talk to him as a Son of God, Jesus in eternity past, he is demonstrated as God the Son. It is in the fulfillment of our salvation that we can see him as the Son of God. Tulipokuwa tunaongelea juu ya ule utatu wa Mungu, wale waliokuwa hapa, tulisema the Trinity of God tunaangalia in an economical sense. And in the economic sense about the Trinity, we have this. The Father planned the salvation, the Son accomplished it, and the Holy Spirit applied the salvation.
So katika utendaji kazi wao kwa swala zima la wokovu, we can say Jesus is the Son of God because he accepted. But again, he could only qualify to accomplish this salvation because first, he is God the Son. In essence, Jesus is God. So, truly we can say, ukweli tunaweza tukasema kwamba Bwana Mungu anamiliki vitu vyote kwa sababu mwanzo ni Mungu. Lakini pia kama mwana kuna vitu anavyomiliki, kama mimi na wewe, wale tuliookolewa, wale walio bibi harusi wa bwana harusi, aliweza kutununua kwa damu yake mwenyewe, kama vile Abrahamu ambavyo katika ahadi alikuwa Kanani nzima anamiliki yeye, lakini katika gharama ya kiwango cha fedha 400,000, shekeli 400, aliweza kujinunulia sehemu yake yeye mwenyewe. So then what can we say about ourselves? In regard to this point, third point, we can say we twice over belong to Jesus. Wale tuliookoka, we twice over belong to Jesus. Sisi ni wa Bwana mara mbili. Mwanzo katika kuumbwa na pili katika kununuliwa kwa damu yake ya thamani kwa ajili ya kupata wokovu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuweze kusimama. Nataka waimbaji waje mbele tuimbe You came from heaven to earth. I want us to lift the name of Jesus this morning. Tunapomalizia mlango huu, na juma lijalo tunaingia mlango wa 24 wa kitabu hiki cha Mwanzo. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. In a worship manner, every one of us. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. You came from heaven to earth to show us the way from the earth to the cross. My debts to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. Lord, I'm glad you came to love. I'm so glad you came to save us. Lord, I lift your name on high.
Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises.
I'm so glad you're in my life.
I'm so glad you healed my life.
I'm so glad you came to save us.
I'm so glad you came to save us.
Lord, I lift your name on high.
Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you healed my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show us the way from the earth to the cross. My debt to pay from the cross
Name on high. You came from heaven to earth to show us the way from the earth to the cross. My debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show us the way from the earth to the cross. My debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high.
You came
from heaven to earth to show us the way from the earth to the cross. My debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high.
Oh, Lord, I lift your name on high.
Lord, I lift your name on
high. Lord, I love to sing your praise.
Lord, I love to sing your praises.
I'm so glad you're in my life.
I'm so glad you're in my life.
Oh, I'm so glad you came to save us.
I'm so glad you came to save.
Oh,
you came from heaven to earth to show us the way from the earth to the cross. My debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Father God, we thank you and we give you praise. Thank you for speaking to us in a mighty way today. Thank you for reminding us of the reality that, oh God, lies ahead of us. But Lord, we know that we are sojourners and foreigners here on earth. And as we live, oh God, Spirit of God, help us to live in a manner that will be able, oh God, to accord your name, to accord your name glory, and to accord your name, oh God, honor among his people. Lord, we thank you and we adore you in Jesus Christ's mighty name. This we pray, trusting. Amen, amen, amen.